Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo inakuendea vyema, ikiwa ni tarehe 12 mwezi ni wa 11 mwaka 2016. Nadhani ukiniona unashangaa Lofty Matambo ameenda wapi? Mtazamaji, ni kipindi cha Kimasomaso. Lofty Matambo yuko kwenye likizo ya wiki tatu na muda huo wote nitaweza kumwakilisha kwenye hiki kipindi unachokienzi cha Kimasomaso. Karibu sana tuweze kujumuika mtazamaji. Lakini sasa mtazamaji, kabla ya kuendelea tupate vidokezo. Ivy Achieng aelezea kusononeshwa kwake baada ya mafuta aliyotumia kumwathiri uso. Wanawake wakabiliwa na changamoto chungu nzima katika azma ya kujiongezea urembo. Na jamaa jipata katika hali ya mtaka vyote hukosa vyote. Na mtazamaji, hii leo tunazungumzia athari za vipodozi na mapambo. Studioni mtazamaji ninaye Ivy Achieng ambaye ni mwanabiashara, alikuwa ameathiriwa vipele au ukipenda acne, na vile vile ametumia mafuta tofauti tofauti kuweza kujitibu. Na mtazamaji, huyo ni Ivy Achieng ambaye tumempa leo taarifa yetu ya kisa chetu. Ataweza kutuelezea ni nini hasa ilifanya atumie mafuta aliyoweza kuyatumia ambayo baadaye yalimletea athari nyingi. Kwa hapa kwenye studio mtazamaji ataweza kutueleza katika kisa changu. Na vile vile hii leo mtazamaji tunaye Mary Ann Nyambura ambaye ni mwanabiashara, mtaalamu wa urembo na vile vile mjuzi wa nywele, ama kwa Kiingereza ukipenda unaweza muita makeup artist. Ataweza kutueleza tunachagua makeup yetu vipi ili tujiepushe na athari za ngozi yetu kupata kuathirika. Na basi tunaye Dr. Evans Kamuri ambaye ni mtaalamu wa ngozi, kwa Kiingereza anaitwa dermatologist. Yeye ni daktari katika hospitali ya Kenyatta. Ataweza kutueleza zaidi kuhusiana na aina ya ngozi na jinsi ya kujiepusha na mafuta aina mbalimbali ambayo hatimaye huathiri ngozi na vile vile pengine kuweza kuleta magonjwa. Na mtazamaji, kwenye kauli yako mtazamaji kupitia mtandao wa Twitter tumekuuliza, je, unadhani ni nini huwasababishia wanawake kutaka kujiongezea urembo? Swali letu ni unadhani ni nini huwasababishia wanawake kutaka kujiongezea urembo? Je, ni wanaume, ni kutojiamini, ni mitindo ama ni kupenda kwao? Basi waweza kuzungumza nasi, hashtag ni Kimasomaso, na kupitia mtandao wa Twitter @MaryKilobi, @KTN News na vile vile @MukamiTracy. Na mtazamaji, basi tukupe taarifa ya Ivy ndiposa tuweze kuendelea na majadiliano yetu. Ivy Achieng Onyango ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya watoto wawili. Ivy ni mfanyabiashara wa kibinafsi ambaye anahusiana na masuala ya lishe bora. Akiwa na umri wa miaka 25, Ivy alisumbuliwa na jinsi bidhaa za urembo zilimsononesha kiasi cha masomo yake kuathirika pakubwa alipokuwa katika shule ya sekondari, kwani uso wake uliharibika. Juhudi za kutafuta suluhu ziliambulia patupu.
Ilianza nikiwa high school. Wasichana walikuwa warembo, wana uso, as in uso yao iko clear, tena iko mixed school. So watu walikuwa wananiangalia like, "Hi, ni mbaya na wewe, kwani wewe mgonjwa, shida ni nini?" Kwa sababu uso wangu ilikuwa na pimples, ungeweza kufikiria ni boil ziko kwa uso. So zilikuwa kubwa, mpaka ma teachers walikuwa like, "Shida ni nini?" So wakapigia wazazi simu kuambia, 'cause nilikuwa down kabisa, singeweza kuongelesha watu, kuinteract hata with the boys 'cause I was so uncomfortable. So tukapelekwa, kajaribu ma products mingi sana. Nilijaribu zingine zinalipua kabisa, zinaongeza, zingine zinamaliza. Nikimaliza hiyo dawa, hiyo product, Zinaanza tena, tena worse kushinda venye ilikuwa. So nikapelekwa hospitali, nikatolewa hospitali, nikapelekwa hospitali, nikapelekwa paka counseling. Kukanseliwa cause ya self esteem. Wazazi walikuwa wanafikiria labda nitarukwa na kichwa chizi. Nafikiri ilikuwa stage, ilikuwa umri. Zilikuwa zimelipuka kabisa, zilikuwa kubwa kabisa kama boil. So ikanileta chini, singeweza kuongea na mtu, hata darasani kuconcentrate ni kujificha. Ni heri nikae sasa nyuma ndio mtu asiniangalie. Na tena unajua ilikuwa mixed school, so hiyo wavulana wasichana ilikuwa inanileta chini cause singeweza kuongelesha watu, wangeniongelesha. Hii nafikiria hata nimemaliza products zote huku. Nimezitumia mingi kabisa kabisa. Nimeenda kwa madaktari wengi, nimetumia pesa mingi kwanza kwa dermatologist, na wanataka kila wiki waone, na zikiisha hizo dawa zinaanza tena. Nikaenda tena kwa chemist, wananipatia madawa, masabuni, zingine zinaongeza, zingine zinapunguza. Nikimaliza tu hivi zinaanza tena. Nimetumia aloe vera, natural aloe vera, nakata, ninatoa napaka, ikapunguza, inakausha, nikaacha ikaanza tena. Ilinifanya ni kama nimechomeka, unaona bado ni kama kuna black spots, ni kama imechomeka huku hii side na huku pia. Na huku pia hapa at least ime reduce, but huku ndo mbaya kabisa. Na regret kutumia hizo ma products mingi na kujifanya nikuwe self, na hiyo self esteem issue. Nina regret sana cause I know myself niko I'm beautiful. So mtu hawezi kunileta chini juu ya venye niko, venye nimeumbwa, unajua. So kitu naweza kuadvise mtu, maji, akunywe maji mingi kabisa. Kutumia natural products, as in unaweza kujitengenezea scrub as in kwa nyumba hivyo, na kuexercise sana.
Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya mahojiano. Ivy, umejiona kwenye runinga, umehisi vipi ukijitazama? Kidogo nimekuwa nakuona unasikia kama umeshtuka sana.
Ndio nimeshtuka kidogo.
Kwa nini? Umewahi kujiona kwenye runinga?
Bado sijai.
Siku yako ya kwanza.
Ni siku yangu ya kwanza.
Karibu sana kwenye makala ya Kimasomaso.
Asante. Asante.
Tumekusikiza ukitueleza tatizo ulilokuwa nalo. Pengine unaweza rudia tu kutuambia lilianza lini?
Hiyo tatizo ilianza nikiwa high school. Form 2, form 3 hapo.
Naam.
Zilianza kutokea zikiwa kubwa, ni kama boils.
Naam. Kuna marafiki ambao kidogo pengine walikupa ushauri mbaya kwa kuambia fanya hivi, fanya hivi, ama nani alikufanya ukaanza kutafuta hizi products ambazo ziliworsen?
Nilikuwa nasikia mawaidha za watu wakiniambia jaribu hii product, jaribu ile. Nikijaribu naongeza badala ya kupunguza.
Naam. Na vile ulikuwa shuleni, je, ulitafuta usaidizi wa daktari?
Ndio.
Daktari akasema tatizo lilikuwa ni lini? Ni nini?
Alisema tu ni umri.
Naam.
Yeah.
So ilipaswa tu ukue mpole alafu upone. Ukisha pengine timia umri wa miaka 20 hivi. Naam, daktari kwa hapa. Pengine ni visa vingapi kama hivi ambavyo wewe huvipata?
Ai, Ukweli ni kwamba hiyo ndio shida.
Naam.
Unajua siku hizi kuna maprofesa vijiji, profesa kwa merry go round, profesa kwa shule, fanya hivi, fanya hivi, nilitumia hii, nikatumia hii.
Naam. Mbona wanakuambia fanya hivi, fanya hivi. Naam.
Na alafu kuna maduka hata hapa town wanaweka huyu alikuwa hivi, sasa amefaa hivi, weka hii, paka hii.
Kweli kabisa.
So that's the biggest problem, and this is a very very common problem.
Naam.
Na kila, in fact, out of like in a day when I see like 20 people with shida ya ngozi ya chunusi, tuseme acne, 10 out of 20 will have done exactly what she has done.
Naam.
Kila mtu ametumia hii na alafu unajua chunusi haiumi, inakuja tu. So before sisi kila mtu ambaye ukiwa na shida yote wakati haiumi, mtu hakimbiagi kuona daktari. Kwanza unajaribu hivi, unajaribu avocado, unaweka tomato, ndimu, ugali.
Ikishindikana ndimu, aloe vera,
Wengine hata wanasiaga ugali, wanafunika ugali na maziwa.
maziwa. Naam.
So before such things, before they come to see a doctor, most likely wameenda kwa watu wengi sana na vitu mingi sana, such that wakati anakuja ngozi ishaharibika.
Naam.
So kitu ya kwanza tumesema watu, ukiona uko na acne, wacha usiambiwe ati ni ya ukoo, ni ya adolescent. Anytime you see you have acne, especially kama hii ya Ivy inakusumbua, inafanya self esteem yako iende chini.
Inakuwa chini.
Hata mama hata baba, kama uko na mtoto yako ako na acne, kwa sababu most of the acne inakuja wakiwa miaka ya secondary, form 1, form 2, kwa sababu hapo ndio mahormones zinaanza kucrash.
Naam. Naam.
So kama mtoto wako ako na hiyo, usiseme ni adolescent itaisha, ni mzuri aonekane so that either itibiwe ama izuiwe kufanya ngozi isikue mbaya katika siku za usoni, isipate scars, isipate changes. Alafu
Lakini daktari, watu wangapi wanajua kwamba daktari wa ngozi wapo? Kwa sababu wengi wanajua tu daktari malaria, nikiwa na malaria, nikiwa naumwa na tumbo, lakini hawajahamasishwa vya kutosha kujua kwamba daktari kama wewe wapo katika hospitali zetu.
Uzuri madaktari wako, na hata saa hii tunawaambia hata kama si daktari wa ngozi, kama uko pahali hakuna daktari wa ngozi, kwanza uonekane na daktari wa kawaida. Daktari wa kawaida akikuona bado atakupea mashauri na mawaidha ambaye inalingana ama iko karibu kulingana na vile ukweli inatakiwa kuwa, kuliko vile utaambiwa na huyo daktari wa jirani yako hapo ambaye si daktari wa ukweli.
Naam. Marianne, tuje kwako kabla daktari atuambie aina za ngozi. Wewe ni makeup artist. Unapotengeneza mtu ama kumpaka makeup, mtu anapaswa ama atajua vipi kwamba products ambazo anatumia ndizo zinamfaa? Kwa sababu nadhani kuna wengine pia wamepata matatizo haya kwa sababu wanatumia products ambazo haziwafai. Naam.
Asante sana Mary. Jambo la kwanza tunasema makeup haifai kubadilisha wewe. Makeup inafaa kuenhance your looks.
Naam.
Kama uko na pua nzuri, unapaka makeup inakuwa nzuri zaidi. Utakavyojua makeup gani inakufaa ni kwa tunasema kwanza makeup it's a try and error thing. Kama wewe ni mgeni kwa makeup, kwanza kitu cha kwanza ni kwamba tuseme tuna aina kadhaa, tuseme tuna Black Opal hapa na tuna MAC, hizo ni brands za makeup.
Naam.
Kitu cha kwanza tutajaribu tuseme na Black Opal, alafu after some time tutaona progress yako vile inaendelea, tutajua kama hiyo makeup inakufaa ama haikufai.
Naam.
Isipokufaa tutaenda kwa makeup brand nyingine, zile brand nzuri. Kitu kingine nataka kusema ni kwamba good makeup sio cheap hata kidogo.
Naam.
Kwa hivyo ukienda pale dukani pale River Road sana sana upate unauziwa powder 200, jua hiyo ni makeup, ni powder fake.
Naam.
Kwa maana real makeup ama original makeup ni very expensive na hardly haitakudhuru.
Naam.
Ndio.
Naam. Na iwapo mtu ana ngozi kama yake ambayo ilikuwa kidogo sasa imechipuka, anaweza kutumia makeup ama kuna nini ambaye anaweza paka kwanza halafu aongezee juu makeup?
Naam. Ni kweli anaweza akatumia makeup very comfortably.
Naam.
Kitu muhimu ni kujua ni makeup ipi inakufaa. Hivi kwamba kabla upake makeup yoyote kuna vitu tunaita tuseme protective gear, kitu ambacho kitafanya makeup isiguzane na ngozi yako directly.
Naam.
Hizi vitu ni kama moisturizer. Tafuta moisturizer mzuri.
Kuna zile kampuni ama brands tunajua zinatoa very good moisturizers, na kitu kingine kinachofuata ni kitu tunaita primer.
Naam.
Primer kazi yake inasaidia makeup ilast long na pia ina act kama kizuizi cha makeup kuguzana na ngozi yako directly.
Naam.
Hivi ni kusema kwamba makeup kabla ikuathiri itakuwa ni jambo ngumu kutokea.
Wacha nizungumze na daktari kwa maana nina uhakika mtu akienda kwa daktari amwambie ako na acne, akimwambia atumie makeup, nadhani daktari atasema hapana. Daktari, unakubaliana?
In fact, the first thing, and I want to put it very clear, if you have acne, kama wewe ni mtu wa acne ama chunusi, use of makeup ama tuseme kujipondoa, kuweka hiyo layer ya powder, kuweka foundation, most of it ina block.
Naam. Naam.
So you end up having those hizo mapimples zinatoka kubwa kubwa. Lakini let's address the makeup, the issue.
Naam.
Kuna aina mingi za makeup na kuna aina nyingi za mafuta. If kama wewe unajua ni mtu wa acne, it means ngozi yako iko na oil. Ngozi yako is very oily. Hata ukitaka kujua kama uko na ngozi yako, anytime ukifanya uso hivi uone mkono yako inaanza kushine, just know your face is oily.
Oily.
So watu wa acne huwaga na oily skin. So any product ambayo utatumia ukiwa na acne, then look for water based moisturizer, water based foundation, water based anything. Anything must be water based. Na kama wewe ni mtu ambaye hauna acne na wewe ni mtu wa ngozi imekauka, then that's when you look for oil based. Ukiwa na tendency ya kupata acne, then avoid kuweka hizo foundation, because every time you put foundation, then itafanya ikue worse.
Naam.
We encourage foundation later, like now wakati tusha kutibu acne imeisha, now that time, because spots ndio huwaga za mwisho kabisa kuisha, that time we now encourage you to put a foundation, then you put even a sunscreen ambayo inafanya kuharakisha spots kuisha. Lakini if you know, and she will tell you, mtaalamu Marianne here atakueleza kwamba hata ukiwa na makeup, like now if you have to go for a function, naambiaga mtu ni sawa, tumia makeups, lakini kuna watu vile alikaa mzuri leo hataki hata kutoa, anataka kulala hivyo mpaka amke.
Atalala hivyo mpaka kesho.
So make sure once you put makeups, you must remove them. And the way you put them is how you remove them. You reverse the whole process. And then kama umekuwa na makeup the whole day, at night look for a night cream that will soothe you. Inakufanya uso sasa upee nafasi ya kurejuvenate, something that helps your skin now at night, because you are not, during the day you do a lot of things in your face. You make faces, you frown, you cry, you laugh.
Naam.
So you want at night, you want to soothe that face.
Naam.
So you use a moisturizer, what we call a night cream.
Naam.
That if you have acne, look for a night cream that is water-based, that soothes your skin, so that at the whole night you give your skin time to freshen up, to breathe, so that it does not age as fast.
Naam, daktari, umezungumzia aina za ngozi na umesema kuna ile ambayo yenye mafuta, ile ambayo umesema ni oily. Aina zingine ni gani? Kwa sababu kuna wale wana ya kawaida ile normal, kuna nyingine ambayo pengine ni dry. Hao nao wafanye nini?
Vile umesema tu, ngozi ni aina tatu.
Naam.
Either uko na ngozi imekauka, that's what we call the dry skin, na hiyo ndio unasikia watu wako na eczema, unaona kila mtu ana, ukiangalia hivi especially huku kwa miguu unaona mtu haujui hata socks imeanza wapi na mguu imeishia wapi, because the skin is actually very dry, eh?
Naam. Naam. Naam.
Alafu kuna wale watu sasa wa akina Ivy, akina watu wako na oily skin. Even me, my skin is very oily. And that's why if I was a lady, I would be one of the guys who would be avoiding the makeup. And we always quarrel with Marianne when I come for the show because she wants to pondoa and I tell her no.
Naam.
Of course, because I know my skin is oily and I do that acne, I'm prone to acne. Then there is that group of people wale wako katikati.
Naam.
So they are neither dry and they are neither oily. So Kwa hawa watu, kwa zile manukato watatumia, zile mafuta watatumia, they are different, ni tofauti. Na ndio tunasemaga ukiona jirani wako anatumia hiyo, amesema aina hii ya mafuta, don't just run useme nitatumia kama huyu, hata mimi lete hii, lete hiyo.
Anamwambia hata mimi jaribu hii, mimi hutumia hii. Naam.
Use always go na kama where Marianne wanawak watakuadvise wakwambie hii ngozi yako ni oily, so products zako ni hizi.
Naam.
Hii ngozi yako ni ya katikati, kwa hivyo product zako ni hizi. Ama ngozi yako ni dry, sasa product zako ni hizi. Alafu kuna kitu ingine, ukidecide unatumia aina ya products, tumia product moja continuously. Si ati moisturizer ni ya Nivea, ati foundation ni ya Clinique, sijui zinaitwa ni gani na gani.
Naam.
Keep them. Unaona hata ile hujamaliza. So even when unapata shida, huwezi jua ni product gani.
Ni gani imekuathiri?
So hata tukijaribu kukusaidia kukutengenezea tuone ni product gani unaweza tumia, hatujui ni gani tutatoa na ni gani tutarudisha.
Tuje kwake Ivy, unatumia product zipi?
Ndio.
Pengine na unazinunua wapi? Kwa sababu na nikikuona kabisa hata wanadhani watazamaji nyumbani wanashangaa. Wanatuambia Ivy uso wake kidogo uko na acne na unaonekana vizuri sana. Ni muujiza gani ambao umetenda ukija hapo kwenye studio? Na hununua wapi huo muujiza?
Miliani.
Yeah.
Naam.
Asante.
Naam.
Niliacha kutumia products zote. Nikiosha uso natumia tu sabuni ya kipande na mafuta natumia tu moisturizer peke yake.
Naam.
Yeah, ndio.
Alafu makeup hivi ama utumii makeup?
Yeah. Makeup lazima kwa sababu ya spots.
Naam.
Yeah, kuficha spots.
Marianne, tumezungumzia aina ya ngozi. Daktari amezungumzia. Nyinyi kama makeup artists, mtu akija kwako akitaka aende anunue makeup, huwa mnawarifaa waende wanunue wapi makeup? Na umesema watu wasinunue makeup cheap. Si kila mtu ana uwezo wa kununua ile products ambazo daktari amesema pengine 10,000, unapata ka tube kadogo hivi. Iwapo mtu anataka tu makeup ya wastani ambayo haina madhara, si ile mbaya sana, azipate wapi ama anunue ipi?
Jambo la kwanza ni kwamba cheap is always expensive. Leo utaenda ununue makeup yako ya 200, utaishi na madhara. Sisemi ya hivi ametumia 200, lakini
Ivy, unaweza tuambia ulitumia 200?
Hapana.
madhara yatakuwa kama ya Ivy. So ukisema huyu hawezi afford ya 10,000 for example, brands ni nyingi. Vile Black Opal itauza ni tofauti na vile MAC itauza, ni tofauti na vile Clinique itauza. Kwa hivyo Floma makeup ni aina nyingi sana na zote zina, kuna ile ya bei rahisi na ni makeup original haitakuharibikia kamwe, na kuna ile ya, yani inalingana na mfuko wako vile ulivyo.
Naam.
So unajikuna mahali unajifikia.
Naam. Daktari, umepata visa vya watu ambao wamepata pengine ugonjwa kama vile kansa kutokana na kutumia products ambazo ni pengine kabla tuzungumzie kuchibua wale ambao intentionally wanaenda kununua wakitaka kuwa weupe.
Unajua kujipondoa sasa, unajua kujipondoa sasa ni kwa aina mingi.
Naam.
Sasa kujipondoa hiyo Ivy anasema na hiyo Marianne anasema ni hiyo ya kuweka sasa tuseme kucamouflage, unajaribu kuficha. Lakini sasa kuna wale wanajipondoa ya kubadilisha vile mtu huwa anafanana. Kama kujibleach, tuseme kujibleach. All those things ziko na effect in future. Sitakwambia hii ndio hii kansa imeletwa na sababu ya kujipondoa na hivi, lakini kwa sababu ya hizo mavitu watu wanatumia kujibleach, eventually inafanya ngozi i lose hiyo protection. Unajua ngozi yetu iko na capacity ya kuprotect wewe kutoka kwa jua. Most of the cancers, other than because of some products like smoking and some herbs and such, most of the cancers are also brought by the sun, especially kwa ngozi.
Naam.
So wale watu wanatumia hizo vitu za kujibleach, wanatoa hiyo protection ya jua, so that jua inaanza kuchoma, eventually wanapata kitu inaitwa basal cell carcinoma ama squamous cell carcinoma. Hiyo ni baadaye sasa, after much much later in life. We have a number of them.
Naam. Mtazamaji, umeweza kusikia kutoka kwa daktari, na basi tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea na tuendelee na majadiliano yetu. Waweza kuwasiliana nasi, hashtag ni Kimasomaso, na vile vile kupitia mtandao wa Twitter mtazamaji waweza kutuandikia at Mary Kilobi, at KTN News na vile vile at KTN Kenya. Usiende mbali.